Ujumbe huu ni wa Yesu Kristo kupitia Mama Mary Elisha wa Heartdwellers Africa. Imetafsiriwa na Heartdwellers Swahili. Mama Mary Elisha alianza kwa kusema, wakati wa maombi leo nilikuwa napata tabu kuwasiliana na Yesu. Nimekuwa nikipata shida kuwasiliana naye kwa muda sasa. Hata nikaongozwa kwa sura katika kitabu Imitation of Mary ya jinsi ya kumtafuta Yesu wakati kuna ugumu wa mawasiliano naye. Nilidhani, ni kweli kwamba imekuwa wiki yenye shughuli nyingi sana kwangu asubuhi. Si kwa mapenzi yangu bali nimekuwa ninahitajika nitoke kila asubuhi, jambo ambalo linanifanya nikose nafasi ya kuomba na kufanya meza ya Bwana kama nipasavyo. Nimekuwa busy sana na ulimwengu na huduma. Ninasikitika sana kwa kumweka Bwana kando kwa muda. Kwa hivyo, asubuhi ya leo nikiingia kwenye maombi sikuwa na matarajio. Andiko lilikuja kwangu kwamba fahamuni kwamba Bwana huwapinga wenye kiburi, bali huwainua wanyenyekevu. Niliweza kuhisi umbali kati yangu na Bwana na nilijisalimisha kwa mapenzi yake kwamba kama angetaka kujidhihirisha kwangu, kwamba angeweza kwa imani na majuto. Ninangojea. Lakini kama asingefanya, nisingekwazika au kuwa na kinyongo. Wakati Bwana anafanya hivi, inanikumbusha kutochukulia neema hii na karama hii ya kuisikia sauti yake kwa sababu ina umuhimu mkubwa. Wakati wa ibada sijaweza kubarikiwa na nyimbo. Inaonekana nyimbo hazikuwa kuhusu kile ninachopitia au hisia kwa sasa. Na kawaida huwa hivi. Bwana kweli huzungumza nami kwa uwazi sana kupitia maneno ya kila wimbo. Kwa hivyo, napenda wakati wangu na Bwana katika ibada. Hivi majuzi kumekuwa na pengo fulani. Kwa hiyo sasa ninaelekea kufikiri labda anazungumza kuhusu mtu mwingine. Ninahitaji kumwombea. Na kwa unyenyekevu nakaa na kuloweka mbele zake kwa ukavu. Asubuhi hii ilikuwa hivyo hivyo. Nyimbo ambazo ni nzuri lakini sikuinuliwa kabisa na wimbo wowote, hata fundishwa na kufunuliwa. Kwa hivyo niliamua kupata rema badala yake. Ya kwanza ilisema, niombeni subira yangu. Kwa hivyo nilihisi sawa, hali hizi ni jaribio na msalaba. Kilichofuata kilitoka kwa Mama Mbarikiwa na akasema, ninageuza matambara yako yote machafu kuwa nguo yenye thamani za haki. Rehema mbili za mwisho ziliniletea mkanganyiko mkubwa ziliposema, omba na anzisha kliniki ya maombi huko Texas. Sasa ni wakati wa utoaji, utakuja na nimeleta watu wema. Kadi nyingine ya rema ilivyoambatanishwa nayo ilisema, fanya hivyo, ogopa. Niliwaza, je, Bwana, haina maana kwa yoyote ambayo umeniambia nifanye na bado haijakamilika. Nimekuwa awali katika hali hizi, nikagundua ninahitaji kuchukua hatua nyuma na kuwasilisha hii kwa kifuniko changu ili adui asinipate kuuma zaidi kuliko ninavyoweza kutafuna. Nilihisi huu ulikuwa msalaba pia. Kwa uthibitisho, masomo yangu ya meza ya Bwana yalikuwa Jumapili ya Matawi na mateso ya Yesu. Nilikaa pale nikitarajia hata tu kipande cha mkate au kitu. Kisha nikamwona Yesu msalabani. Ndevu zilichunwa huku akihema, akisogeza kichwa chake kushoto kwenda kulia akihema. Kisha nikaona Mama Mbarikiwa miguuni pake akiniangalia mimi, kisha akimkazia macho. Nilijua ukavu huu, ukosefu wa kuungana na mawasiliano na kuchanganyikiwa ilikuwa ni msalaba. Ilikuwa ni muda mrefu wakati tangu kumwona Yesu hivi, Na nilihitaji hilo kujikumbusha tena kwamba mimi ni biharusi wake. Ninapaswa kuwa karibu naye na kustahimili mateso yote kwa kuwa mwaminifu. Hata wakati faraja inapoondolewa kwa sababu sijawa mwaminifu kama inapasavyo, kama inavyopaswa. Nilihisi Mama Mbarikiwa akitaka kuzungumza. Mama yetu wa rehema alianza, binti yangu kipenzi, katika giza lako niko hapa, katika kuchanganyikiwa kwako niko hapa, ndani ukavu wako niko hapa. Nitakuwa hapa kila wakati, sitaacha upande wako au kukukwepa yangu uwepo kutoka kwako wakati unahisi kuwa mbali na Yesu. Mimi ni zawadi kwako kama mama na kwa kanisa, kama wangeelewa tu. Kuna nyakati ambapo msalaba kama huu ni muhimu zaidi kwa ajili ya nafsi kutakaswa, ili wewe kuchukua neema na karama za Bwana kwa unyenyekevu zaidi, uaminifu zaidi na heshima na taadhima zaidi. Inaporudishwa kwako, utaona maneno yake kama hazina ya dhahabu. Hutapuuza au kujificha kutoka kwao tena. Yote haya anafanya ili kukufanya usiwe vuguvugu katika wito huu au kuyakubali maneno yake kwa dhihaka. Kwa hiyo, unaona, unapohisi uwepo wa Bwana haupo au hayuko karibu, huwa yuko. Yeye kamwe hawachi wala haiachi nafsi yoyote, lakini hukuruhusu kuhisi umeachwa wakati fulani tu kama alivyofanya pale msalabani. Baba alikuwa karibu sana, walikuwa wamoja, na alihisi kila kitu maumivu kwenye barabara ya Kalvari. Waliteseka pamoja, lakini wakati huo alikuja kwa ajili yake kutoa roho yake katika tendo moja la mwisho la neema. Baba aliliondoa hisia ya uwepo wake. Mathayo 27 mstari wa 45 hadi 47. Sasa tangu saa 6 giza likawa juu ya nchi yote hata saa 9. Na kuhusu 9:1 Yesu akalia kwa sauti kuu akisema, Eli, Eli, lama sabakatani. Hiyo ni kusema, Mungu, Mungu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Kulikuwako na utupu kama huo, shimo lenye utupu lilipatikana moyoni mwake. Hakuwa amewahi kupitia giza kama hilo juu ya nafsi yake, kwamba ilimfanya yeye kutetemeka. Niliweza kuhisi pia, ingawa sikuwa msalabani kimwili karibu naye. Nilikuwa msalabani na nilihisi kila pigo la maumivu moyoni mwake. Hakuna kitu kama kupoteza uwepo wa Mungu. Ni kuzimu yenyewe, kwa sababu ndivyo ilivyo jehanamu. Ina nini? Utupu wa uwepo wa upendo, uwepo wa Baba, uwepo wa yote yaliyo mema, ya huruma na ya kujali. Unapata hakuna kitu bali ubaridi na giza tu. Wengi wa maharusi wanastahimili jaribio kwa njia hiyo na bado wanajiona na hatia kwa ajili yake, badala ya kuliona kama msalaba ambao wao pia wamesulubishwa pamoja na Bwana wetu, naye yuko msalabani sasa ndani yake, uchungu katika mateso yake kwa matendo yote mabaya yanaondolewa ulimwenguni, na yote ghadhabu ya Baba itakayokuja juu ya ulimwengu wote. Ombeni rehema wapendwa wangu, ombeni rehema kila saa kama mnaweza kufikiria hilo, akitoa damu ya thamani zaidi ya mwana wa kimungu kwa Baba daima. Sisi tuko ukingoni mwa mengi sana, mambo yakichipuka katika utimilivu wa unabii. Ulimwengu na roho za dunia hii zinahitaji maombi mengi. Ingawa Bwana ametoa ishara nyingi sana, wengi bado wanakengeushwa kwa urahisi na masumbuko ya dunia hii na mambo ya maisha, huku wengine wakiteswa vibaya sana mikononi mwa watumishi wa Shetani. Vilio vyao vinasikika mchana na usiku, kama yule mwovu akizidisha matambiko, mauaji na kazi za kuua, ili kuhakikisha kuweka njia kwa wakati wake wa kutawala. Mengi yanatokea sirini sana. Mengi yanaendelea sirini sana. Yesu wenyu wapendwa wangu maharusi yuko katika maumivu sana, mwili wake ukiwa na uchungu na moyo wake kuvunjika. Kuwa naye, kumfariji na kukaa naye miguuni pake. Njia ambayo unaweza kufanya hivyo ni kutolalamika tena juu ya msalaba wa ukavu wa kukosa uwepo wake. Wewe unajua zaidi ya kuwa yeye kamwe hawezi kukuacha, yuko upande wako. Na kwa nini unafadhaika kwa urahisi na kufadhaika wakati huhisi uwepo wake? Upendo sio juu ya hisia, lakini ufahamu kwa wapendanao, wapenzi wawili wanaofahamiana, wanajuana, wanapendana na wanastarehe upendo nyinyi kwa nyinyi, kwamba hakuna neno linalohitajika kusemwa, bali kuwa katika uwepo wa kila mmoja unatosha. Kaeni naye katika kuabudu maharusi wangu, mwabudini kwa ukimya na shukrani, mkiomba rehema kwa ulimwengu mzima. Na huo ndio ukawa mwisho wa ujumbe wa mama yetu wa rehema.